Muguka uko sokoni wazi, watoto wa primary wananunua kwa shilingi 20 tu inapatikana. Na tumeongea, msituone hivi, na wanaokula muguka na wanasema ukishakula hiyo mitambo inazima. Wenyewe wamesema, sio sisi, sio sisi. Tumeuliza jameni, madhara ya wasemaji, wameshangilia tangu Mung'aro apige marufuku. Watu tunao watu wamesema kwamba ndoa zimevunjika, na wengine wanasema kwa kuwa ni ngumu kumanage mwanamke atahitaji pesa, afadhali ule muguka kuzime ufuate shughuli zako. Sasa hii kama makamu wa rais, naibu wa rais amepiga vita pombe zinazoharibu watoto huko bara
Na kufanya maandamano.
Na kufanya madhara na hamkufanya maandamano. Sasa huku kwetu Kilifi tunasema hatutaki muguka.
Hatutaki.
Hata mkisema mwenda kotini, sisi hatutaki. Haya, ninyi nendeni mtatulazimisha muguka uje hapa, hatutaki. Mnasema muna escort muguka wenu, tayarisheni, na sisi tuna escort wa kupinga hiyo kitu. Tutaharibu kila kitu kiitwacho muguka huku.
Kama muguka huu ni kitu mnakipenda, uzianeni wenyewe. Si mnasema watoto wenu hawana shida? Uzianeni wenyewe huko. Sisi tumeukataa muguka, hatuutaki pwani, maana umeharibu watoto wetu. Juzi nilikuwa nasikiliza zile cases za watu waliopelekwa kwa ile hospitali ya Port Reitz ambao wameharibika akili, inaambiwa zimeongezeka, na wale ambao wamefanywa rehabilitation wakarudi vizuri wanasingizia muguka. Hata kama kuna madawa ya kulevya mengine hatuyaungi mkono, tunayapinga. Kama kuna cocaine hatuungi mkono, tunazipinga. Na hizo hazifanywi hadharani kama huu muguka, maana wanajua si halali. Sisi nasi kama serikali yetu imesema hatuutaki, kwa nini mje mtuuzie lazima? Pelekeni kwengine. Kama unapendwa nchi zingine, pelekeni. Sisi hatutaki. Mkisema mnaleta escort na magari yenu, na sisi tunajihami kuzuia hayo magari.
Wale wanasema wao wanafanya biashara kuuza muguka sababu wasomeshe watoto wao, waishi vizuri, wakodisha nyumba mzuri. Sisi watoto wetu wamalizike. Kwa nini iwe hivyo? Sisi tuko na janga tayari la madawa ya kulevya katika mkoa wa Pwani. Tuko na janga kubwa la madawa ya kulevya. Tumeng'ang'ana miaka nenda miaka rudi liondoke, halijaondoka bado. Kisha hao wenzetu kutoka huko sehemu za bara wanatuletea tena ugonjwa mwingine. Wanatuletea tena sumu nyingine kumaliza vijana wetu. Kwa nini sisi tukae tumalize vijana wetu? Tunasikia machungu kama wazazi.